Ndugu washiriki, tumekusanyika hapa leo kuja kupata elimu ya kina kuhusu chanjo inayotolewa na serikali itakayotusaidia kutukinga dhidi ya maambukizi ya Uviko 19 pamoja na shambulio lenyewe. Ndugu washiriki, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mnamo tarehe 28 Julai 2021 alizindua rasmi chanjo dhidi ya Uviko 19, akiwahakikishia Watanzania kuwa chanjo hiyo ni salama na alishauri wananchi watafakari na kuchukua maamuzi sahihi ya kuchanja ili kuepuka madhara makubwa yanayoweza kutokana na maambukizi ya ugonjwa wa Uviko 19. Chanjo hiyo ilisambazwa nchi nzima, ambapo kwa wilaya ya Mafia tulipokea dozi 1000 na tarehe 6 Agosti mwaka 2021 nikazindua zoezi hilo la chanjo lililofanyika katika hospitali yetu ya hapa wilayani. Hadi sasa ni wananchi 532 tu, yaani asilimia 53.2 ndio waliopokea chanjo hiyo. Idadi ya watu katika kisiwa cha Mafia inakadiriwa kuwa 53,083. Hiyo imejumlisha watoto, vijana na wazee au watu wazima. Lakini tunafahamu mahitaji ya watumishi halmashauri ya wilaya ni wafanyakazi 1355. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, Amiri Jeshi Mkuu ameonyesha njia, mbona hatumuelewi? Waumini katika maeneo yetu ya ibada hali kadhalika. Kwa kiongozi yoyote ni lazima utajiuliza maswali mengi endapo una wasaidizi wanaokusaidia. Kulikoni ndugu zangu Mafia, twende tukatoe majibu, twende tukachanje. Mafia oye!
Nimechanja tarehe 25 mwezi wa 7 mpaka leo niko fiti kabisa, sina matatizo yoyote. Hata mama naongea naye. Hawa wanaosema oh, hii inatia hivi inatia hivi, si kweli kabisa habari hizo. Niko fiti na mzima kabisa.
Leo kama ipo chanjo, mimi niko tayari kuchanja. Moja hilo. Pili, ndugu, nasema naambia binadamu wenzangu, Waislamu wenzangu, wengine binadamu wenzangu wote nawaambia hivi. Hii kitu tumetunukiwa. Huwezi kupata kitu bure. Ukabidi wewe unatafuta maisha yako ambapo upate mwili wako uwe mzima. Wako watu wamekataa kujiandikisha katika kula, zile vipande vya kula, sasa hivi wanavitoto kwa pesa. Na hii tunakataa bure, tutakuja kutoto kwa pesa. Lazima hilo tulijue. Watu wanakosa usafiri hapa, hawana vitambulisho, watu wako hivi. Na hizi tutakuja kutafuta hapa, tutakosa baadaye, hizi dawa zitaondoka na sisi hatukuchanja, baadaye unapata shida. Kwa hivyo jamaa, nakuhusieni binadamu zangu wote, tukubali sote tukachanja. Asanteni.
Hongereni sana na ninashukuru sana kwa kuja kuwakilisha watibabu wa tiba asilia utafiti miti dawa. Ili ujumbe mimi nitawafikishia, ili nitaambatana nao, ili kwa kuja kushirikiana. Ila agizo nasema, Mheshimiwa bosi wangu mganga mkuu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, naomba tupate semina mbili tatu kupita kwa wale wenzetu nao kuwatia nguvu jopo hili, maana waganga ndio wanaokaa na watu wengi. Wagonjwa wa vifua vya TB wapo kwa waganga wa tiba asilia. Wagonjwa wetu wa virusi sasa hivi wanakimbia hospitali. Wakishikwa tu wanakimbilia wapi? Kwa waganga. Leo tunaona swala la huzuni kubwa, tukawasikia wenzetu huko wanakuwa na masemina mbalimbali kwa sababu wagonjwa hii. Juzi tumepata taarifa kuna waganga 25 kwa mkoa wa Pwani wende kule wakasome habari hizi za CORONA. Sasa na sisi tukiwa tunakaa tu huku, mheshimiwa, kidogo litakuwa magari. Kwa hiyo tuhamasishane katika njia kubwa, na sisi mtubebe ili tupate hizi boresho, na sisi tuwe wasemaji kwa wale wanaotufuata katika vituo vyetu.